Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa ajili ya uongozi wa mabinti, Pastor Edi, na Mungu akubariki na timu yako. Ninamshukuru Mungu kwa wanenaji waliotangulia. Mmesema sana kiasi ambacho unasema Mungu wangu. Kama jana Pastor Winnie alikuwa anaongea nikasema da, afadhali hata muda umekuwa mfupi kwa sababu anaongea kila kitu changu. Sasa mimi nitaenda kusema nini? Lakini hata wengine waliosema unaona connection ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Pastor Mage, Mungu akubariki. Pastor Winnie alisema sana jana. Mtumishi wa Mungu Lilian, Apolonia, najua utasema baadaye. Mungu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wachungaji, viongozi, itifaki imezingatiwa. Amina. Baba Mungu, asante kwa ajili ya neema yako, asante kwa ajili ya uzuri wako na uaminifu wako. Wewe ni Mungu mwaminifu sana kwetu. Asante kwa ajili ya neema ya kusema nasi asubuhi ya leo. Hakika tumeona uaminifu wako na upendo wako. Niko mbele zako nikiwa tayari kusikia kutoka kwako. Ninajua utasema kupitia mimi, lakini niko tayari kujifunza pia, kwa sababu najua nitaathirika mimi kwanza kabla ya wale wengine wanaonisikia. Roho Mtakatifu, chukua nafasi, ukaweke ulinzi kinywani kwangu na ukawe mgojezi malangoni pa midomo yangu. Yale tu yaliyo ya kwako, yaliyoko kwenye moyo wako ndiyo yatamkwe. Ninakutambua na kukupa nafasi ukayafanye mapenzi yako kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Ukaponye, ukainue, ukarekebishe, ukakemee na kila kitu Bwana tuko tayari kusikia katika jina la Yesu. Amina. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Binti Raha. Amina. Nina somo ambalo lina kichwa cha habari cha nafasi ya Naomi kwenye maisha ya Ruth. Nafasi ya Naomi kwenye maisha ya Ruth. Nafasi ni muhimu sana. Amina. Nafasi ni muhimu sana kwenye maisha ya mwamini. Nafasi yake, nafasi ya Mungu na nafasi ya watu. Nafasi ya Mungu kwenye maisha yako, nafasi ya watu including watumishi wa Mungu kwenye maisha yako, lakini nafasi yako kwa Mungu na nafasi ya Ruth. Utaona si tu Ruth alifaidika kutoka kwa Naomi, lakini Naomi alifaidika sana na Ruth. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiangalia kwenye hiki kitabu utaiona nafasi ya Mungu kwenye maisha ya Ruth, utaiona nafasi ya Naomi kwenye maisha ya Ruth, lakini utaiona nafasi ya Ruth mwenyewe kwa Mungu na kwa Naomi. Bwana Yesu asifiwe. Ni muhimu sana kujua position, kwa sababu kuna nafasi ambazo ni maalum sana watu wanazo kwenye maisha yetu, na tusipotambua hatutafaidika na kile Mungu anataka kufanya kupitia watu wale kwenye maisha yetu. Lakini pia ziko nafasi tunazo kwenye maisha ya watu, na tusipotambua wale watu wanaweza wakakwama, wanaweza wasiwe wa faida. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tu tumeshindwa kutambua sisi ni nani kwenye maisha ya wale watu. Tunaenda sawa? Tunaenda sawa wasichana? Asifiwe. Ukiangalia kwenye kile kitabu utamwona Ruth na Naomi walikuwa na mahusiano ya mama mkwe na mkamwana. Amina. Lakini kuna nafasi ilikuwa imefichwa Ndani ya Naomi. Hakuwa tu mama mkwe, alikuwa ni mama wa hatima yake. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kweli alikuwa mama mkwe wake, alikuwa mama wa mume wake, lakini kuna nafasi nyingine ambayo alikuwa nayo, ilikuwa ni nafasi ambayo ilikuwa connected moja kwa moja na hatima ya Ruth. Orpah alimuona mama mkwe akaishia pale, si ndio? Ndio maana kuna siku nilisimama hapa ile siku ya Divine nikasema natamani kila mtu apate ufunuo binafsi juu ya mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. And that is very personal. Ni ngumu sana kukuelezea ukaelewa. Amina. Kwa sababu ni kitu ambacho unatakiwa kifunuliwe kwako mwenyewe na ukiexperience ndipo unapoweza kukiishi na kukithamini. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Orpah alimuona mama mkwe akaishia pale. Lakini Ruth alimuona mama mkwe alafu akaona mama wa hatima yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hivi vitu vyote haviwezekani bila kuijua nafasi ya Mungu kwenye maisha yako, bila kuwa na ushirika na Mungu. Tumezungumza hapa, watu wanenaji waliotangulia wameongea kuhusu kuokoka. Tukiokoka hatusamehewi dhambi tu tukaenda mbinguni. Kuna hekima fulani inapatikana ya kujua hata vitu kama hivi. Bwana Yesu asifiwe. Ni faida sana. Kuokoka ni package. Amina. Yawezekana hujafanya maamuzi leo, lakini tunavyoendelea ukija kufika kesho utaamua kama kweli hujampokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na ukweli kabisa hivi vitu vinavyozungumza hapa vinaweza visikufaidishe na visikuhusu, kwa sababu cha kwanza lazima kiwe cha kwanza. Amina. Kwa hiyo kuwa na Mungu tunakokuongelea kunaanza na kumpokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unampata Roho Mtakatifu, alafu mchakato unaanza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hii nafasi nitamwongelea Ruth zaidi kwa sababu wewe ni Ruth. Amen. Nikimuongelea Naomi naweza isikusaidie sana, nitakuongelea wewe kwa sababu tutakavyoendelea utaona nafasi ya Naomi aliyo play kwenye maisha ya Ruth ni ndogo. Ni ndogo sana. Kwa nini? Kwa sababu huyu binti alijitambua. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza nikwambie, ukikataa kuwa na Mungu, Naomi hata angeomba kuanzia Januari mpaka Disemba, kuna vitu hutoviona. Bwana Yesu asifiwe. Unaandaa mazingira wewe, alafu Naomi anakuja kutumika kudhihirisha kile ambacho wewe umeshachakatwa na umeshafanyia kazi kwa uwezo na neema ya Roho Mtakatifu. Pale mkiconnect na Naomi inakuwa nyepesi. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe wa kweli tu. Amina. Tuwe wa kweli tu kwamba tuna agizo la kuleta watu kwa Yesu. Limetoka agizo la watu 50, si ndio? Au hamkumbuki? 50. Na neema imeachiliwa. Mabinti wote mnakuja na watu 50 50 hapa. Alafu wote wanaenda kwa mama. Huyu mama atakufa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani yeye ndo hakikisha na kusokomezea Mungu, yeye ndio haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Musa ilifika mahali baba mkwe wake akamwambia, wewe hebu wewe fanya hiki, alafu wao wafanye nini hiki. Amina. Jana Pastor Maga alikasirika sana. Nafikiri anajua vitu vingi ambavyo inawezekana mimi sivijui kuhusu wamama wa kiroho. Amina. Alikuwa anaongea kutokea ndani. Yaani alichefukwa.
Amina. Nilimuelewa, lakini kwenye management na leadership hatuachi tu. Yaani yeye alifikia mahali anasema ifutwe tu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu ya wivu wa Bwana ulikuwa unamla. Lakini hatutakiwi kufuta. Kile ni kitu chema. Amina. Na mama alivyokianzisha, kukianzisha tu kutokea hewani. Bwana Yesu asifiwe. Lazima wawepo watu wa makundi madogo madogo. Amina. Lazima wawepo. Yaani mimi I don't care, ni naitwa ni mama wa kiroho, ni Naomi, ni Edna jina lake, lakini nazungumzia katika ile hierarchy. Huyu mama hawezi kuhudumia kila mtu, si ndio? Na hiyo inatupa wajibu wa kukua, kuchukua majukumu. Hatutakiwi kuendelea kuwa watoto wachanga. Tunatakiwa tukue, tuchukue majukumu, tumsaidie. Amina. Pale tunapotakiwa tule nyama na vyakula vigumu, tusiendelee kunywa maziwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Nyakati zimebadilika. Majira ni tofauti. Kuna wakati alikuwa apostle yupo, mama alikuwa na ratiba zake tofauti. Kwa akikaa na wewe hata masaa mawili matatu, it's okay. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivi ni majira mengine, alafu tunaelekea mega church. Amina. Nyie sio wadogo. Hebu nisaidie kumwambia mwenzako wewe sio mdogo. Tulisikia Teo anakalisha watu familia. Bwana Yesu asifiwe. Ukishakuwa na Roho Mtakatifu wewe una udogo wote. Amina. Kwa tunatakiwa tukue, tuchukue majukumu. Unapoenda kuokoa watu 50 kwa neema ya Mungu, wakija kanisani ni wa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema kwa habari ya nafasi. Kukaa kwako na watu wako 50 hakumuondolei huyu mama nafasi yake. Ndio maana nakwambia it is very important kujua nafasi ya kila mtu na nafasi yako kwenye maisha yako na ya watu wengine. Amina. Kwa kuwa na watu ambao unawalea chini yako, isikupeleke kwenye competition na mtumishi wa Mungu. It is very simple. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni Mungu wa utaratibu. Is a God of order. Na mahali popote ukienda utakutana na order. Bwana Yesu asifiwe. Hili kanisa ni lazima, ili likue, ni lazima tutawanyike. Ni lazima tuchukue majukumu. Yesu alikuja akaacha wanafunzi 12. Leo sisi ni zao la wale 12. Sihitaji kumtafuta Petro leo, si ndio eh? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hiki kitu ni chema, lakini ni lazima tujue nafasi. Alafu ukijua nafasi wala hamuingiliani mahali popote. Na hii ni tatizo especially kwa mabinti na wamama, kwamba kuna kuto kujitambua wewe ni nani, kwa inakupelekea kwenye kuingia kwenye mashindano hata na washirika wenzako, kwa sababu uelewi wewe kipande chako ni kipi katika huu mwili wa Kristo. Ni mkono, ni kucha, ni mguu, ni nywele, ni sikiliza. Ukiwa kucha inatosha. Amina. Ukiwa kucha inatosha. Na hakuna mahali umewahi kukaa ukalinganisha kucha, hivi kucha yangu na mguu wangu kipi muhimu? Umewahi kutafakari? Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukijua pia wewe ni nani inakusaidia. Kwa nini? Kwa sababu mguu unaweza ukakanyaga kinyesi, ukasafishwa, ukaendelea kuwa mguu. Lakini kinyesi ukikiingiza kwenye jicho, Bwana Yesu asifiwe, wale bakteria wataleta shida. Kwa ukijua mimi ni jicho kwenye mwili wa Kristo, utajua uendeje, uishije. Ndio maana huku hatuigi.
Na Mungu ni binafsi, very personal. Na ukijua hivyo itakuondolea pia judgment, kuwahukumu wengine. Kwa sababu ukiwa jicho, neema yako ni tofauti na ule mguu. Hakuna competition, lakini pia ukiacha competition utajua unaenenda vipi. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza ukachukua kiganja, ukakusanya mchanga, ukaushika, afu ukauachia, haubaki. Chukua lundo la mchanga, weka mdomoni meza. Au chukua mchanga kijiko kimoja, fungua jicho, weka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu unaweza ukawa unawaona, mbona maisha yanaenda? Mbona kama vile yani wanaishi vyovyote? Alafu mbona kama yani haina shida. Amina. Amekanyaga kinyesi. Lakini wewe ambaye ni jicho, hata mchanga mmoja hautalala. Bwana Yesu asifiwe. Inakusaidia. Nisaidie kumwambia mwenzako nafasi ni muhimu sana. Tusipojitambua katika nafasi zetu, tutasababisha chaos. Hizi vurugu vurugu unazoziona, hata yale uliokuwa unayaongea jana, ni kukosa kujitambua na nafasi zetu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vingine vinasababishwa na kutokukua. Ni wachanga. Na tunajua hatukui bila kula chakula. Na chakula ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tutazunguka turudi kwenye neno. Tutazunguka turudi kwenye ushirika na Roho Mtakatifu. Tutazunguka, yaani tunasema vyovyote. Mmesikia hapa watumishi wa Mungu wanasema unakuwaje hivi? Acha hiki. Mimi nimepita hapa nimeweza. Amina. Wakati mwingine nilikuwa natafakari hapo nikasema kuna watu wengine wanaweza wakawa overwhelmed. Yaani unaona kama dunia yote imekuangukia. Yaani natakiwa niache uzinzi, natakiwa nimtumikie Naomi, natakiwa sijui nitumike sijui kanisani, natakiwa nitoe, natakiwa hiki, natakiwa, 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 natakiwa. Kuna watu kama hao. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa overwhelmed kwa sababu umevichukua vile vitu, umevikusanya, umevimiliki. Alafu unaanza kufikiria naanzia wapi? Unawaza kupanga mipango mikakati. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu aagizi kitu bila kujua kwamba kinawezekana. Amina. Na Mungu haagizi kitu bila kukuwezesha. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akiagiza kitu na ukafikiri kwamba hakiwezekani, then unamfanya Mungu awe muongo. Nafasi yetu ya kwanza kwenye haya yote ni kuelewa. Amina. Ndio maana umekaa hapo. Yaani kwanza ile kuchukua hatua kukaa hapa chini, wewe umeshaweza. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya hapo ni kufanya maamuzi kama Mariamu alivyosema. Unajua Mariamu angeanza kutafakari kwamba hii mimba itakujaje? Sasa Roho Mtakatifu atapita wapi? Hivi kitatokea nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya ushirika wake na Mungu aliyokuwa nao. Amina. Alijua Mungu akisema inawezekana. Na akasema na iwe kwangu sawa na ulivyofanya nini? Ulivyosema. Kwani baada ya pale Mariamu tunaona anafanya kitu chochote? Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna kitu alitakiwa afanye ni kutokea kwenye ile kukubali, kuelewa, kukubali na kutii. Alafu ukishakubaliana na neno, 70% umeshaliweza. Bwana Yesu apewe sifa. Ni katika kutembea katika kile ulichoambiwa ndipo una uwezesho unakukuta njiani. Amina. Kwa hiyo unatakiwa kufikiria na kukubaliana nacho ni kwamba ni kweli Mungu anakusemesha. Alafu Unakubaliana na kila anachokusemesha, alafu ni namna gani kinatendeka. Unatakiwa uishi siku moja kwa siku. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Na kama ni kitu ambacho labda umekuwepo na umekuwa unahangaika na umeshindwa, na unasikia wanasema, kuna watu wengine mioyo yao inasema huyu hajui tu, mimi nishahangaika nimeshindwa. Bwana Yesu asifiwe. Tafuta msaada. Amina. Wako watu ambao wako tayari kwa ajili ya kukusaidia. Sikiliza nikwambie, ushindi wako msichana, ushindi wako ni mapenzi ya Mungu sana kiasi kwamba hawezi kuacha kukusaidia. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani sio kwamba unajua adui saa nyingine wakati nafundisha kuhusu mambo ya malezi, yani kwamba Mungu anakupa mtoto afu yani utajua mwenyewe. Kwa hiyo na haya maagizo yanavyokuja, sio kwamba yanakuja afu utajijua. Bwana Yesu asifiwe. Likija ina maana ni majira na neema inaachiliwa. Amina. Na unajikuta unaweza kwa wepesi. Na kama unashindwa, kwa sababu kuna factors nyingi, kuna vitu vingi ambavyo vinaweza vikasababisha mazingira yako yasiruhusu kuwa kile ambacho kinachosemwa mahali hapa. Neno la Mungu kwenye Isaya sura ya 43 mstari wa 4, neno la Mungu linasema anainua watu kwa ajili yako na makabila ya watu kwa ajili ya maisha yako. Amin. Unamwambia Roho Mtakatifu, nimeshindwa hapa, nipe mtu. Bwana Yesu asifiwe. Si wote tutapata access kwa Mama Apostle. Atakosa muda wa kuandaa chakula kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anaweza akawa ni mtu wa pembeni yako. Watu wamepita. Amesema Pastor Edna kwamba chochote anachokipitia anajua kuna mtu alishapita. Lakini pia chochote unachokipitia ujue kuna watu wanakuja nyuma yako ambao watapita ili wewe usimame kwa ajili yao. Amina. Kwa ndivyo Mungu anavyofanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa usikae mahali pa ukiwa, usikae mahali pa kujikusanya, usikae mahali pa kukata tamaa. Msaada upo. Msaada upo kutoka kwa Bwana. Unakujaje? Utaukutana nao kwenye neno na ushirika na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tukimwangalia Ruth, muda unakimbia. Tukimwangalia Ruth, alikuwa na maisha binafsi na Mungu. Alikuwa ni binti mwenye msimamo. Mimi nasema ni binti kwa sababu zamani watu walikuwa wanaolewa wakiwa wadogo, si ndio? Alafu tunaangalia miaka 10 tu hawa wanaume wakafariki. Kwa hiyo hata kama aliolewa kwenye late, yani kwenye miaka 10 na kitu, ina maana atakuwa kwenye 20s. Kama aliolewa kwenye 20s atakuwa kwenye early 30s. Kwa hiyo alikuwa ni mtu mdogo, alikuwa ni binti mdogo, lakini alikuwa na msimamo. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa very committed na maisha yake na alijua anachokitaka. Amina. Hakubabaishwa na mazingira. Cha ajabu, ukisoma hiki kitabu utakutana na mahali ambapo Naomi alikuwa na uchungu wa kupoteza. Amina. Lakini Ruth hatumuoni akiwa na uchungu. Ndio maana nasema alimfaidia pia Naomi kwa sababu alikuwa ni faraja. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nataka uangalie nafasi yako. Uione nafasi yako kama Ruth. Bwana Yesu asifiwe. Ili mambo yanapoparanganyika usimlaumu Naomi. Ujue kwamba unawajibika na maisha yako. Alafu tutaona baadaye Naomi alifanya nini na katika mazingira gani. Bwana Yesu asifiwe. Ruth alikuwa sio binti wa ovyo ovyo. Alikuwa si binti anayefuata mkumbo. Alikuwa si binti ambaye hajitambui. Alikuwa anajijua ni nani.
Kwa sababu kuna wakati mwingine mabinti wanahangaika huku na kule, hawana misimamo kwa sababu hata hawajajijua wao ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati mwingine hata ndoa zinaweza zikachelewa kwa sababu wewe kama hujijui ni nani, Mungu amemtengeneza mtu wake huko ambaye wewe unatakiwa upelekwe uwe msaidizi kwa ule mtu. Unaenda kusaidia nini wakati wewe mwenyewe hujijui? Lakini pia mtakuwa na watoto. Amina. Kuna mtu mmoja tulikuwa tunaomba naye, namshukuru Mungu amepata mtoto mwaka huu mwanzoni, lakini ni miaka kama 4-5 nyuma. Ikatokea tu nikawa na mzigo wa kuomba naye. Ni mwanaume, alikuwa anaumia sana. Bwana Yesu asifiwe. Yuko kanisani, anatumika, wanampenda sana Mungu, mke wake hawana tatizo, ameshaenda hospitali na kila kitu kiko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Tumeenda kuomba, yani Mungu akanibebesha tu huo mzigo. Tumeenda kuomba, siku moja Roho Mtakatifu akaniambia, mwambie aache kuomba mtoto. Mwambie ajiombee yeye na mke wake ili wafae kwa ajili ya kumpokea huyo mtoto. Kwa sababu mtoto nitakayewapa nina kazi naye. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nilivyomwambia vile, akaniambia kuna kitu unanidhibitishia. Ni kitu ambacho nilikuwa sitaki kukubaliana nacho. Kwa hiyo akaacha, akaanza kupiga kazi. Hata mimba ilivyoingia hawakujua. Majira yalifika, wakawa tayari kwa ajili ya kulea lile kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mabinti wengine, amina, kuna mabinti wengine Mungu hajakuchakata vya kutosha. Akikuangalia na akimwangalia yule mwanaume, anaona kusudi linaenda kufa. Kuna scenarios nyingi ambazo zinaweza zikafanya Bwana asijibu kwa wakati unaofikiria. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi ninachokijua, kila binti hapa ni mke wa mtu. Pigie Mungu makofi kwa ajili hiyo. Nina ushahidi wa maandiko. Kwa sababu we ni ubavu. Ulitoka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali ulitoka. Kuna mahali ulitoka. Kwa hiyo kama ni hivyo, ni swala la udhihirisho tu ambao unahitaji kushirikiana na Roho Mtakatifu ili uweze kufanya nini? Kudhihirishwa katika hiyo nafasi ya kuwa mke. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Ruth alikuwa anajitambua. Na mimi nikiangalia yale mahusiano yake na Naomi ni utumishi. Alimtumikia yule mama. Na ni katika ule utumishi, Bwana Yesu asifiwe, ni katika ule utumishi ndipo alipokutana na hatima yake. Bwana Yesu asifiwe. Kupata mme haitakiwi kuwa subject. Yaani si kitu cha kufokasi nacho. Ni matokeo ya maisha. Amina. Tukiangalia jinsi ndoa ilivyoanza, amina, Adam hakujua hata kama anahitaji mwanamke. Ilikuwa ni wazo la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Eva hakuwepo hata kuwepo. Aliletwa tu. Bwana Yesu asifiwe. Hii najisikia tu tusome kwenye Mwanzo sura ya pili, Mwanzo sura ya pili kuanzia mstari wa 21. Mwanzo sura ya pili kuanzia mstari wa 21. Neno la Mungu linasema, Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatoa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake.
Huu ni mchakato wa kumpata Eva. Lakini kumbuka kule alishasema anatamani, yani ni tamaa ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni tamaa ya Mungu Adam apate mtu wa kufanana naye. Sio tamaa ya Adam, ni tamaa ya nani? Ya Mungu. Na wakati huo huyu mwanamke hakuwa amedhihirishwa. Yaani utagundua kwamba it is very wrong, very wrong kuwa desperate kuolewa. Sio kibiblia. Wasichana, Bwana Yesu asifiwe. Sio sahihi kabisa kuwa desperate kuolewa. Sio kibiblia. Sio sawa kufanya juhudi kuolewa. Bwana Yesu asifiwe. Sio sawa kuwa na mbinu uolewe. Sio sawa. Kama wana wa Mungu inabidi turudi nyuma, tukae kwenye nafasi, kwa sababu wazo lilikuwa ni la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia ukiangalia kutokea hapa, huu mchakato huyu Eva hakuhusika. Bwana Yesu asifiwe. Yaani haya ndiyo maisha aliyoyaishi Ruth. Ruth hakumjua Boaz, na hata wakati anaenda kukusanya yale manini yale, kwanza alitoka nyumbani hakujua hata anaenda kwenye shamba la nani. Yeye alifocus na utumishi, alifocus na kusudi, ilimkuta tu. Bwana Yesu apewe sifa. Utaenda utasoma upya kile kitabu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akalala, kisha akatoa ubavu wake mmoja akafunika nyama mahali pake. Inaendelea ile story, ule ubavu aliutoa katika Adam, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adam. Wewe kwa nini unajipeleka? Mungu alimtengeneza. Yaani, na hapo ukiangalia hii karakana ya kumtengeneza huyu dada ilikuwa mbali na Adamu alipokuwa amelala. Kwa sababu kama ingekuwa pale pale, kwa nini anasema akamleta kwa Adam? Kwa alichukua alichokichukua, akaenda akakaa vizuri, akamfinyanga, akammaliza. Yaani kama wewe ambavyo uko huko nyumbani kwenu, uko mahali ulipo, uko kazini, uko kwenye utumishi, you are somewhere else. Sawa? Katika ulimwengu wa roho, si ndio? Kwa hiyo ukimalizwa unaletwa, hujipeleki. Unajua hatari ya kujipeleka? Unaenda hujamalizika. Bwana Yesu asifiwe. Unaenda hujamalizika. Jicho moja. Amina. Unaenda vidole vitatu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu Bwana anakupenda mno, ndio maana unakuwa heartbroken kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Huyo sio shetani. Mungu anajua madhara ya kwenda na vidole viwili. Utaweza kukata nyanya, utapikaje? Bwana Yesu asifiwe. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Tukiolewa tunaenda kuwajibika. Ule nao ni utumishi. Mungu anataka ukiingia kwenye ndoa ukamtumikie kwenye ile ndoa. Ana kazi na hiyo ndoa. Sasa unaendaje kutumika wakati hujakamilika? Kwa hiyo unaishia kuwa heartbroken. Mwambie Mungu, nisaidie, nitulie, unimalize. Bwana Yesu asifiwe. Niende nimekamilika. Amina. Kuna hasara, ukifosi sana unaweza ukaingia, lakini vile vidole viwili vitatu ambavyo havijakamilika kwenda kutengenezewa kwa yule mwanaume, hiyo neema haipo. Ni ngumu sana, kwa sababu Mungu ni Mungu wa rehema, ni Mungu wa neema. Ikishindikana kabisa utaingia.
Lakini uwe na uhakika hata kuachilia kwenye wito wako wa utumishi wa ndoa mpaka umekamilishwa. Sasa fikiria, yule mwanaume anataka utumike, tayari kuna majukumu na Mungu anataka kukutengeneza. Sasa utulie utengenezwe kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Au maex, ukiwa na huu ufahamu, au maex uondoki nao kwenye moyo wako leo, kwa sababu utajua ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii tunaringa, tunatamba, tuna Kristo, lakini kuna wasaliti ilibidi wawepo ili apigwe. Wale wanafunzi wasingeweza kumsulubisha Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wachukulie hao watu kwamba ni makusudi ya Mungu kwenye maisha yako ili ukamilishwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ni penzi la Mungu kwenye maisha yako. Kwa sababu mi huwa naona hatari ya kwanza duniani ni kutokuokoka. Hatari ya pili ni kuolewa au kuoa, kuingia yani kwenye ndoa na mtu ambaye sio sahihi. Wapendwa, haijalishi una elimu kiasi gani, haijalishi unapata shilingi ngapi, haijalishi sijui, yani haijalishi chochote. Ndoa ina kitu cha ajabu sana, utachakaa tu. Bwana Yesu asifiwe. Na ushirika wako na Mungu unaweza ukawa mgumu sana. Amina wasichana, hujachelewa. Hakuna race, hatushindani. Na Biblia nimesoma mwanzo mpaka mwisho, sijaona miaka ya kuolewa. Kama hakijaandikwa, wewe umekitoa wapi? Tunaishi kwa kila neno linalotoka katika kinywa cha Bwana. Tumeelewana wadada? Usiwachukie hao ambao haikuwezekana, sio wa kwako. Na ni Bwana aliingilia kati. Yawezekana ulikuwa uombi, lakini kuna watu walikuombea, kuna watu wanakutakia mema. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Ruth alikuwa na Mungu, alikuwa na msimamo. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu Naomi, kwa sababu ya penzi alilokuwa nalo kwa wale wadada, na tunaona alikata tamaa, alimkatalia Ruth kuambatana naye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sio kweli kwamba Ruth alimtii Naomi kwenye kila kitu. Alimkatalia. Kwa nini? Kwa sababu alijua hatima yake iko na huyu mwanamke. Kwa hiyo nikiondoka sina maisha. Bwana Yesu asifiwe. Na hakumkatalia kuambatana naye kwa sababu hakumtaka kwenye maisha yake, lakini alimpenda kupindukia. Listen, kuna mtu mmoja mtumishi wa Mungu alinipigia simu akaniambia hivi, nimechoka na naondoka kanisani. Kwa nini? Kwa sababu nimekwazwa. Amekwazwa na mtumishi wa Mungu aliyoko mbele yake. Bwana Yesu asifiwe. Akanielezea na kanisa ambalo alitaka kwenda. Na nikamuuliza, unaondoka kwa sababu ya mtumishi wa Mungu? Akaniambia ndio. Akanielezea kile kisa. Katika kile kisa mtumishi wa Mungu hakuwa na tatizo. Tatizo alikuwa nalo huyu mtu, lakini kuna namna alikuwa hawezi kupokea kitu chochote kwa wakati ule. Kamwambia hivi, hata kama umekwazwa na nani, kazi ya msalaba haijabatilika. Damu ya Yesu haijapungua thamani. Bwana Yesu asifiwe. Nikamuuliza swali, unaamini huyo mtumishi anakupenda? Akaniambia ndio, kwa sababu katika story unaweza ukaona yani kama hii ya Naomi ni out of love.
Bwana Yesu asifiwe. Anamtakia mema, lakini katika response inaenda kinyume kidogo na kile ambacho Mungu angetaka kitokee. Nikamwambia, kwa sababu una uhakika na penzi la huyu mtu, na kwa sababu unajua kabisa wewe hapo umeletwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na una kazi ya kufanya hapo mahali, usiondoke. Tuombe. Tulivyomaliza kuomba ndo nikaweza kuongea naye, kumuonyesha upande wa pili wa kile mtumishi alichokitaka. Bwana Yesu apewe sifa. Alielewa, na leo ndipo ninapoelewa kwa nini adui alitaka aondoke. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni wa faida mno hilo eneo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo, kwa mfano hapa Ruth asingeona, angekubaliana na Naomi. Lakini si maisha ya Ruth tu ambayo angekuwa magumu. Hatuoni Naomi huko anakoenda na mtu mwingine yoyote. Tunaona ni huyu dada ndiye anayemtumikia. Kwa inakuwa ni hasara kwa wote wawili. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu alikuwa anaona ule ukoo wa Yesu. Tunaenda tunaona hata kwa wale kina Obedi mpaka Mfalme Daudi na wanaoendelea. Mfalme Daudi alikuwa sio wa kuzaliwa na mtu yoyote. God had a plan. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiwa na Mungu utamsaidia Naomi, lakini pia kila mwanadamu ana chansi ya kukosea mahali fulani. Lakini kwa sababu umemjua Naomi, umeujua moyo wake, umejua kusudi la yeye kuwepo kwenye maisha yako, anakuwa justified. Anasamehewa kabla hata hajakosea, kwa sababu unamjua na unaijua nafasi yake. Bwana Yesu asifiwe. Ninapenda sana tusome kitabu cha Mathayo sura ya 16. Mathayo sura ya 16. Mathayo sura ya 16 mstari wa 16. Tuanzie mstari wa 16. Neno la Mungu, hii ni story ambayo Yesu aliwauliza wanafunzi wake yeye ni nani. Neno la Mungu linasema, Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakwambia, Petro akatoa pale juu ya mwamba utalijenga kanisa langu, nitakupa funguo. Story inaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alifurahi sana na alimfurahia sana Petro kwa ufunuo ule. Bwana Yesu asifiwe. Na akasema ni Bwana ndiye aliyekufunulia. Kwa hiyo akaweza kumtenga Petro na kile alichokisema. Very important. Kwa Yesu hakumuona Petro, alimuona Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hii itakusaidia kwa sababu utajua kwamba huyu sio huyu. Kwa nini tunabeba watu? Hapa nimeanza kuambia maex wasamee ni Bwana, kwa sababu anataka ukamilishwe. Sasa wewe utakuwaje na chuki na huyu ex ambaye Mungu amekusaidia umeachana naye ili ukakutane na mtu sahihi? Chuki inatoka wapi? Tunakuwa na chuki, tunabeba watu kwa sababu hatuoni kwa usahihi. Macho yetu ya rohoni yatiwe nuru tuweze kuona mambo kama Mungu anavyoyaona. Bwana Yesu apewe sifa. Utashangaa Mathayo hiyo hiyo ukishuka chini tu mstari wa 21, Petro yule yule aliyesifiwa, the very same Petro Yesu anaanza kuzungumza habari za ukombozi. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 22 Petro anamwambia, Petro akamchukua akaanza kumkemea akisema, yani hata sio chapter nyingine, pale pale yani. Amina. Petro akamchukua akaanza kumkemea akisema, hasha Bwana, hayo hayatakupata. That was out of love. Amina. Yesu alimpenda sana Yohana, lakini Petro alimpenda sana Yesu. Kwa hiyo katikati ya mapenzi na mahaba ya Ruth na Naomi kuna kukoseana na kukosea. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mwanzoni nikasema nafasi. Mtumishi wa Mungu ni mtego. Ngoja nimalizie hii afu nitakwambia ni mtego kwa sababu gani. Akageuka Yesu huyo akamwambia Petro, nenda nyuma yangu shetani. Aliyefunuliwa na Bwana akasifiwa, chini yake kidogo anaitwa shetani. Huu kikwazo kwangu, maana uyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Mambo hayaonekani kama yanavyo, hayawi kama yanavyoonekana siku zote. Ni lazima uweze kuona nyuma ya kile kinachofanya nini, kinachoendelea. Kwa hiyo kuna watu wamewapoteza Naomi. Amina. Kuna watu wamepoteza watu wa maana kwenye maisha yao kwa sababu hawakujua nafasi zao, ama waliingia kwenye mtego wa kuona kinyume na Mungu anavyotaka waone. Tutazunguka tutarudi kwenye ushirika na Roho Mtakatifu, tutazunguka tutarudi kwenye neno, kwa sababu kinachokupa kuona, kinachokupa kutofautisha, hapa huyu ni Roho Mtakatifu, hapa ni adui. Mtumishi wa Mungu haachi kuwa mtu, haachi kuwa mwanadamu. Nimesema mtumishi wa Mungu ni mtego. Kwa nini? Kwa sababu yeye sio Mungu kwako. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na umuhimu wake, pamoja na kujisacrifice na kujidhabihu na penzi alilonalo, Bwana Yesu asifiwe, haimuondolei ubinadamu wake. Anaendelea kuwa mtu. Wanasema no one deserves a blank check. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu anaishi, kuna uwezekano akakosea. Amina. Na kwa sababu na dakika 5 Edna. Kwa sababu hujaweza kutofautisha, inaweza ikawa mtego kwako, kwa sababu kuna watu watumishi wametofautiana na watu na watu wameacha wokovu. Watu wamesusa huduma. Na unaposusa ukumbuke kuna kundi kubwa la watu nyuma yako. Amina. Lakini pia ukijua hiyo itakufanya uwe na moyo wa rehema. Kwa nini tunasikia masengenyo kuhusu watumishi wa Mungu? Kwa nini tunaona judgments? Ni kwa sababu waliondolewa kwenye nafasi zao za ubinadamu wakapelekwa kwenye nafasi ya Mungu. Kwa hiyo mtu anakuwa na matarajio ya Mungu na sio mwanadamu mwenye Mungu ndani yake aliyepakwa mafuta na kupewa mandate na authority kumchunga, kumkamilisha kwa ajili ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Alafu mtumishi wa Mungu huyo huyo kuna nafasi anayo ambayo sio mtu wa kawaida. Huo ndio mtego mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna nafasi yake ya heshima na utukufu wake kwa sababu anasimama nafasi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inawezekana kabisa, inawezekana kabisa kukawa na kukoseana.
Lakini ni lazima ujue hizi nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akitupa neema tena tutaendelea. Amina. Mungu akitupa neema tena tutaendelea. Ni vitu ambavyo ni maisha yetu ya kila siku, na hakuna kipengele chenye mtego kama hicho. Hakuna kitu chenye mtego kama hicho. Kwa sababu unapomzungumzia mtumishi wa Mungu, kuna nyakati inabidi umuone mwanadamu mzima mzima, alafu kuna nyakati inabidi umuone Mungu. Bila Roho Mtakatifu, bila kuwa na ushirika na Roho Mtakatifu, bila kupona wewe, bila kuwa na macho ya rohoni, unajuaje? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana kuna siku hapa niliwahi kusema, ukiyatafuta makosa kwa mfano hata kwa mama, ukiyatafuta makosa kwa apostle, ukiyatafuta makosa kwa Pastor Mage, ukiyatafuta kwangu, utayapata. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa kwa wao nafasi yao yeye na baba ni nafasi ambayo ni very delicate. Ni nafasi ambayo ni muhimu mno, na ukicheza nayo, Bwana Yesu asifiwe, ukicheza nayo unaweza ukapoteza. Naomba tusimame tumshukuru Mungu, tutaendelea wakati mwingine.